Nani askofu Sauti. Rafiki yangu hapa tu hapa tauni.
Hiyo
Wenyewe mbona mnanichanganya
basi, karibu tuende moja kwa moja.
Amen, amen. Makofi mengi kwa Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Basi tunaweza tukakaa. Tuna wageni, hawa ni waumini wetu wa Calvary Assemblies of God hapa, na kwa sababu leo ni katikati ya wiki askofu, hapa tulipo ni mahali petu, tulikuwa pale na kama ulivyonituma, nakumbuka wakati unaniita nimetoka Rwanda, ulisema nataka niende na wewe Mbeya na ninataka ukafanye kazi, na uliniagiza kwamba sitaki laziness. Nakumbuka hilo jambo sana, na uliponileta hapa nilikuwa nataka nitimize ile ahadi ambayo tulikubaliana siku na nibeba kwenye gari kutoka Dar es Salaam kunileta Mbeya, na nadhani tutakuwa na siku ya ufunguzi rasmi leo. Tunataka tuone, alafu useme na watoto wako, lakini hapa ni mahali petu na hawa ni waumini waliosimama na mimi, na kuna mzee mjomba wako ndo amesimamia ujenzi huu, alifanyia operation kubwa ya masaa 6, lakini pamoja na hayo, hebu simama mzee Mwasieba, kila siku asubuhi ndo amelipwa. Basi baada ya kusema hayo, tuna makamu askofu wa jimbo, baba yetu askofu anajulikana sauti ya Simba, ndo jembe letu, na nimkaribishe baba ili aseme na wewe. Haleluya.
Amen. Nashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop Msigwa. Sasa nilipofika hapa na kuona jengo, kuona waumini za Mungu wangu, nikavae wapi nguo nipendeze, sema jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu niko kwa ajili ya safari, nasema Mungu abariki. Kwanza ni nyumbani kwako ni nyumbani kwako. Amen. Nakumbuka Bishop alisema kwamba kidogo tunasumbuliwa na ile sehemu tunayoabudu, lakini nilipokuta hili jambo limefanyaje, nyumba za nyumba hii, hakika Mungu ni Ebeneza. Katika mji mkubwa kama Mbeya hii, Mungu abariki sana. Kanisa lolote linahitaji kuwa na wazee. Ninapoona vijana wamesimama, nasema jina la Bwana libarikiwe. Nina ujumbe kidogo juu ya vijana, ambapo msomaji wangu naomba unisomee pale kitabu cha Kutoka sura ya 35 kuanzia mstari wa 30 mpaka 35.
Kutoka 35 mstari wa
30. Anzia 30.
Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili kila aina.
Kazi ya ustadi ya kila nini? Anasema amewajaza watu hao. Haleluya. Roho wa Mungu amekuwa juu yao, amewapa akili, amewapa uwezo na maarifa na kazi ya ustadi ya kila nini? Aina. Kila aina. Mstari wa 35.
Mstari wa 35 anasema, jaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanya
Amewajaza watu hao akili za wapi? Za moyoni.
moyo
Mtu yoyote mwenye akili hawezi kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Mtu yoyote mwenye akili hawezi akategemea njia moja ya mafanikio. Sasa hapa Roho wa Mungu alishuka juu ya watu akawajaza akili za wapi?
za moyoni.
Za moyoni. Kwanza aliwapa hekima, fanya kazi za kila aina, kila aina. Mara nyingi makanisa yetu ya kiroho huwa wakati mwingine tunaweza tukazungumza kusema kwamba bana, naona matajiri hawapo hivi na hivi na hapana. Sisi hatuombi matajiri waje, sisi tunaomba wanafunzi wa Yesu waje.
Amen.
Mtoto huyu ambaye yuko form 4 leo, haleluya, kuna mafanikio atakuwa nayo miaka 10 kuanzia sasa.
Amen.
Maana akiwa kama yuko form 4, tunamngojea miaka miwili ya form 5 na form 6, kuna miaka mitatu ya chuo, tunaweka na nusu mwaka JKT, tunaweka hapo, kuna safari ya miaka 5. Na watu huwa hawaangalii hivyo. Maono ndio urefu wa kazi. Na nilipokuja kuangalia hapa nimeona kitu kikubwa, kitu kikubwa kinakwenda kutokea.
Amen.
Miaka 35 iliyopita kanisa letu linaonekana kama kanisa la vitoto vidogo vidogo tu, tukabatizwa jina kama kanisa la wahuni. Mzee Mwasebo, unaelewa ninachosema?
Amen.
Iliyopita leo na miaka 50 ndio wamekamata nchi sasa wakihubiri Injili. Maana hivi anawajaza ukiwa na akili za moyoni, huwezi kushindwa kufanya jambo la aina nyingi. Na watu wengi ambao wamefanikiwa duniani si walioajiriwa, ni wale waliojiajiri wenyewe.
Amen.
Maana aliyeajiriwa ana mipaka. Kama kwa mwaka anaingiza milioni 12, na hiyo nimekupandisha sana, milioni 1 kwa mwezi sio masiara. Wengi wanabuma kwenye 200,000, 500,000. Haya, tuweke anaipata 500,000, nyinyi ina maana kwa miaka 10, kwa miaka 10 atakuwa ameingiza kitu kama milioni ngapi? Milioni 60. Milioni 60 kwa mtu aishi nazo kwa miaka 10, ana mke na watoto, atajenga
Aje.
kiwanja. Unakuja kuambiwa kiwanja milioni 50, milioni 60. Na ndio maana unakuta watu wanachakaa kabla ya wakati. Ndio maana Mungu anataka kwa ujuzi, anataka kupe nini? Akili.
Kwamba uwe na subra. Haleluya. Usiidharau elimu. Mungu anasema mkamate sana elimu, usimwache na usahau mausia baba. Elimu na maombi ni vitu viwili nini? Tofauti. Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako nini? Zote. Unapokuwa rohoni, unapomwomba Mungu kwa roho yako yote, inatusaidia kutupa amani na kuvumilia matukio. Kwa maana hata ukiwa huna hela mfukoni unajisikia amani. Unajua hapa mimi duniani ni mpitaji tu. Unaona uzuri wa maombi? Maana ukiwa muombaji sana hujali. Hata ukifeli mtihani unasema Mungu ataweka mlango wa kutokea. Lakini ukweli wanaokuona wanaona hali ni nini? Andiko kwamba wewe ni kichwa litimie na shuleni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima. Sasa ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, inasababisha unakuwa na ganzi zuri moyoni, unasikia amani, yaani unakuwa kama ufahamu umeruka hivi. Tena wakati mwingine una maombi kusema, Yesu njoo chukua kanisa lako, mateso ni mengi hapa duniani, unazidi. Kuna watu wana hela hawataki dunia iangamie vizazi. Hivi nikuuliza wao ambao wamejenga majengo makubwa, wananunua, wanajenga mahoteli, alafu niambie kiama ni kesho, watakubali? Wanaokubali kusema kwamba kesho Yesu achukue kanisa ni wale wanaishi kwenye mazingira yasiyo nini eleweka. Nakueleza ukweli kabisa. Sasa unakuta kwamba kwenye ule mtiririko wa kawaida Mungu anataka tumpende kwa nguvu zetu nini, akili zetu nini, na akili hatuzitumii. Maana hapa anasema ya kwamba Mungu, Roho wa Mungu akiwa juu yako anakupa akili ya kufanya biashara ya dhahabu, kulima mashamba na vitu vya aina mbalimbali. Kwa wanafunzi wa shule, soma mpaka kieleweke, na ujue kwamba katika miaka 5 10 ijayo lazima utakuwa na jina. Nisome?
Mithali 5:1 anasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, uzisikie akili zangu.
Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako. Akili za mpaka Mungu anabembeleza. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio usikie nini? Akili. Usikie akili. Na Mungu anaumia sana anapomwona mtoto wake anaishi maisha magumu, wakati amesema ukikanyaga nimekupa, utakacha mkono kimebarikiwa, ataigusa wewe amegusa mboni ya jicho la Mungu, amekupa mahadi yote, lakini mtoto ananyonya nini? Kidole. Mimi naomba Mungu akakupe akili ya ziada. Mungu akakupe akili ya ziada. Unaweza ukasema hapana, mimi niko peke yangu, wazazi wangu wameniacha, au pengine wazazi amefariki, unalelewa na bibi na nini. Kulelewa na bibi au kulelewa na mtu wabaki, hiyo sio tija. Haziwezi kuzuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Nikuulize swali, hujaona mtu ana jicho nini moja na anasoma mpaka anakuwa injinia, na mwenye macho mawili anaishia darasa la saba? Yaani hesabu inamchanganya kabisa, mwenye jicho moja anaweza hesabu. Hujaona mtu ni mlemavu mwenye miguu miwili ni watchman. Haya ni mambo ya Mungu. Wewe kukaa bila wazazi hakuzuii baraka za Mungu. Mungu akisema nitakubariki, nitakubariki, inatakiwa wewe ni kusimama kwenye zamu yako. Maisha unaweza wengine mkapita kwenye mambo magumu, wengine unakuta kwenye mambo magumu, hasa mabinti, kutokana na ugumu wa maisha wanajikuta maisha kwenye mambo ambayo kidogo yamekwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anaelewa haya. Mungu anafanyia, anaelewa. Yeye atakubariki, atakulinda, atakutunza na kukuhifadhi.
Jifunzeni hekima yangu muweze kuzijua akili za. Hebu rudia huo mstari.
Anasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu.
Hebu angalia mama zetu kule vijijini, hawajaenda shule, hawajaenda nini? Shule, lakini wamelea baba zetu. Amen. Wamejenga. Lakini leo vijana wengi Gen Z wamekwenda shule, lakini bado wanaishi kwa mama zao. Kuna tofauti kati ya elimu na akili. Akili ni pumzi ya Mungu kutoka wapi? Juu. Elimu ni unakwenda kujifunza, unachukua elimu ya ufundi wa magari, elimu ya sheria, elimu ya kitu kingine. Hiki kitu unakiongezea. Lakini akili ni uwezo wa kimungu ambao ni pumzi inakuwa ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna watu wengine wana elimu lakini hawana nini? Akili. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili nini? Kabisa. Afanye jambo litaangamiza nafsi yake. Wasomi wangapi wanashindwa amri 10 za Mungu? Biblia inasema ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Wangapi leo kwenye familia wanagombana ovyo? Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka Yesu anasema mkitaka kurithi ufalme wa Mungu muwe kama watoto. Muwe kama nini? Watoto. Kwa sababu watoto sio waongo. Haleluya. Ni watu wanazungumza ukweli. Mtoto akiwa mdogo namna hii, hata kama baba umekaa ndani, mwambie hivi, bwana fulani anakuja, akija mwambie mimi sipo, lakini nimejificha chini ya meza. Mtoto akiulizwa babako yupo? Baba amesema ukija niseme hayupo, lakini yuko chini ya meza. Huyo ndio mtoto mwenye nini? Mwenye akili. Lakini ukiona naye anasema uongo tu, ujue pepo limeshamvamia. Mtoto huwa anazungumza nini? Ukweli kabisa, ukweli kabisa. Ndio maana hata ukimtuma kwa jirani kachukue kitu fulani, asemi nimekuja hapa tunaomba kitu fulani. Anaanza eti mama anataka, anaanza na eti, yeye anajiondoa kabisa, ili kama iko kitu akihusiki yeye hayumo. Anaanza na neno nini? Eti. Si anakuwa amejiondoa. Eti. Eti mama amenituma sahani. Unaona, badala ya kusema tu mama amenituma sahani, anaanza na neno nini? Eti, ili yeye ajiondoe. Ana akili sana mtoto huyo. Sijui ili kama vikiumana pale yeye nini? Hayumo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Ninachoomba ni kwamba tuwe na akili za ziada. Tuwe na akili za ziada. Huyu anaweza kawa ana elimu ya udaktari, lakini sheria hana elimu nayo, ni mjinga kwenye sheria. Mwingine amesoma sheria lakini ni mjinga kwenye udaktari. Mwingine amesoma sheria lakini ni mjinga kwenye masuala ya biashara. Sijui unanielewa maana? Elimu na akili ni vitu tofauti. Leo mnamchukua daktari wa mifugo, amemaliza chuo kikuu cha Sokoine, unampa mbuzi 6 au ng'ombe avushe hapa mjini, hawezi kuvusha. Hawezi nini? Kwa sababu hana elimu ya kuvusha ng'ombe. Jina la Bwana libarikiwe. Hana elimu ya kuvusha nini? Ng'ombe. Kwa sababu ng'ombe kuwavusha kunahitaji neema ingine kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Atabaki, lakini unaweza kumchukua mtoto wa Kimasai mdogo kabisa. Nini? Mdogo kabisa. Anazunguka ng'ombe, anapitisha katikati ya nini? Ya magari. Hii ni elimu. Sijui umeelewa? Lakini hapa uchukue mtu mzima, hey, lazima ajali itatokea. Lakini vijana wanavusha tu ng'ombe taratibu. Ile nayo ni nini? Ni elimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani elimu ziko za kila nini? Aina. Au leo chukua wewe uko mjini Mbeya hapa. Amen. Uko mjini nini? Mbeya. Kukaa kwako Mbeya kumekupa elimu ya kuvuka barabarani. Hata gari liko hapa unavuka kawaida tu.
Sasa mkute anayetoka kijijini anakaa namna hii bwana, anaangalia hizo mbio anazopiga lazima atagongwa, maana angalia upande wa pili. Hivi unaelewa sema? Na hiyo ni nini? Ni elimu. Sijui umeelewa? Yaani unapokaa sehemu unaelimika na jambo. Lakini huyu anayetoka kijijini akishasimama namna hii, anaangalia huku na huku, maana anaona ni hatari. Hizo mbio anazopiga agonga. Lakini wewe ulioko hapa mjini unavuka tu kamwe. Tena niambie simama, gari simama, unavuka. Wa kijijini anaweza? Hawezi. Lakini sio kwamba hana akili, ni kwamba hana nini? Elimu. Huyu pamoja anakimbia mbio namna hii, lakini unaweza kukuta ana mashamba ya viazi, anachimba dhahabu Chunya, na ana pesa kuliko huyu anayekuwa mjanja mjanja hapa mjini. Kwa jambo usilolijua lisikusumbue, kubali uelimishwe. Na Yesu naye anasemaje bwana? Enendeni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi nini? Mkiwafundisha na kuwaamuru kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Napenda nikutie moyo kwenye jambo moja. Lazima hakikisha moyo wako unampenda Mungu 100%. Umpende Bwana Mungu kwa moyo wako nini? Nguvu zako nini? Na akili zako nini? Zote. Hata kwa wanafunzi maombi ni mazuri, lakini yaambatane na kujisomea. Kwa sababu hata ukiomba Mungu, Mungu ninaomba huu mtihani huu, yes, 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 Roho wako anisaidie ni ufanye vizuri, na ukusoma Mungu, kwa maana yeye sio muongo na wala hana upendeleo, atahakikisha upate sawasawa na kichwa chako kilivyo. Sijui unanielewa? Lakini kwa mwanafunzi ambaye atakayesoma kwa bidii, akasoma kila bidii kila kitu, alafu akaomba kidogo, akija kitu anachofanya Roho wa Mungu anakukumbusha vitu vilivyoko wapi kichwani. Ndio unakuta kitu kigumu hivi, alafu unaona da, hapa mwalimu alitoa sasa, unafanya nini? Unapita. Lakini hujamsikiliza mwalimu, hujajisomea, alafu unapiga hivi, hapo giza linatoka tu. Maana Mungu atahakikisha unapata sawa sawa na nini kichwa chako. Ndio maana wale wote wanaofanya maombi mazito, sijui mtihani, mama yako atafunga na kuomba ufanikiwe, anashangaa matokeo yanayo nini yanayotoka. Kumbe Mungu amempa sawa sawa na uhalali wa kichwa nini chake. Ndio sababu mkamata sana elimu, usifanye nini? Shika sheria ya mama yako, usahau mausia nani? Ya baba yako. Mtunzi wa sheria kwenye familia ni nani? Ni mama kibibilia, sio baba. Kwa sababu baba hana uhakika kama ni mtoto wake, hana uhakika. Yeye amesimuliwa, sema amina. Bana, huyu ni mwanao. Hata kama sura yake inachanganya changanya ieleweki, haleluya. Ambia bwana huyu anafanana na baba yake, mjomba wake alifariki vita vya Uganda. Kesi imefanya nini? Imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna mtu yoyote ambaye ameshika sheria ya mama alafu nakamata mausia ya baba asifanikiwe kwenye maisha. Na wengi waliokuwa karibu na mama zao hata kibibilia walifaulu sana. Mfano Esau alikuwa karibu sana na baba, Yakobo alikuwa karibu na mama, alishinda nani? Nani alishinda? Ni kitu cha kuweza kukielewa hicho. Sema amina. Yaani kile we hata huyu Yusufu mpaka ameandikwa kwenye Biblia, sijui babake mlezi wa Yesu. Hizo sifa angezipata kama sio msimamo wa Mariamu. Mariamu ndio amesababisha leo hii fundi seremala tunamhubiri kila leo. Hakuwa na kitu chochote cha maana. Sema amina. Lakini kwa sababu alikuwa karibu na nani? Na mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni mambo mazito, ni mambo mazito sana, ni mambo mazito. Mungu aweze kutusaidia. Hakuna aliyekuwa karibu. Sema amina. Mungu asiweze kumfanikiwa. Mfalme Suleiman mpaka ameweza kuwa rais wa nchi ya Yuda ni kwa sababu ya mama yake.
Kwa maana mama yake mwenyewe alikuwa ni mke sijui wa 850 sijui. Unaona? Maana Suleiman nani Daudi wa 300 hivi. Daudi alikuwa na wake 300. Wanawake wangapi? 300. Alikuwa na watoto kama kumbi kumbi. Na huyu Suleiman huyu mama yake ndio alikuwa ile binti wa mwisho mwisho. Umenielewa? Tena alifanyiwa ujeuri, alibakwa. Sijui unanielewa hapo? Na kile kitendo kilimuumiza sana mama yake Suleiman. Ndio akamkalia kooni nani? Daudi. Daudi kwa kumlizisha mama yake Suleiman akaambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakufariji. Akamwambia hamna faraja ninayotaka mimi, niapie mtoto wangu ndio atakuwa nani? Mfalme. Daudi akaapa, sema amina, mtoto kwa mfalme. Sasa anakaribia kufa, anakaribia kufa Daudi. Mama yake akaenda, bwana, waite majenerali wako wote uwaeleze. Uwaeleze yale tuliongelea kule ndani kule, uwaeleze hapa. Maana yake naona kwamba kuna wale wakina nani, wakina Abdul nani wanataka nini? Ufalme, na wameshaandaa sherehe huko. Usife bila kutamka. Akawaita makamanda nini? Wote. Walipoitwa makamanda wale wakakaa, akawaambia, kwa maumivu niliyompa Bathsheba na kwa jambo hivi nilimwapia kwamba mtoto wangu, yani Suleiman, na Suleiman alikuwa mdogo, atakuwa nani? Mfalme. Wale majenerali wote wakafanya nini? Wakainama, wakamaliza. Sema amina. Sasa kama mama asingetamaa angepata ufalme. Ndio maana Suleiman anasemaje? Ninamshukuru Mungu, haleluya. Ijapokuwa mama yangu alinichukua mimba hatiani, lakini mimi leo ni mfalme. Na wewe ukiona hujachangamka kuna mawili. Inawezekana mama yako alizima data, sijui. Ama wewe mwenyewe kichwa chako kibovu. Kuna neema kubwa sana kwa wamama. Wewe unapomtakia mtoto wako mazuri, inatokea. Hivi vitu vyetu ngoja eti Mungu ushuke mwenyewe. Mungu yuko bize. Wewe angalia Tanzania penyewe hapa kuna watu milioni 65. Na kelele zote zinaenda kwa Mungu. Hayo mafaili usipopiga kelele litachukuliwa faili lako. Duniani kuna watu bilioni nini? 7. Ndio maana Mungu anasema unikumbushe. Leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu. Hajasema hivyo. Wewe umekaa tu, Mungu ananijua. Anajijua nini bwana, maombi anakujua. Mafaili yako mengi kweli. Sasa acha hiyo ya watu wote duniani, tuchukue tu hii ya watu milioni 60 na ngapi? 65. Sasa faili lako huwezi ukajua kama ni la 400,000 chini hivi na hivi. Ndio Mungu anasema unikumbushe. Na wewe ukumbushe. Unangoja tu manabii waje wakugawagawe chumvi huko, yaweza kushinda. Wewe mwenyewe simama unamkumbusha. Na unapokwenda mbele za Mungu, unapokwenda mbele za nani? Za Mungu, usiende kama mgeni. Nenda kama mwenyeji. Umeelewa? Yesu ni mfalme wa nini? Wa wafalme. Yeye ni mfalme wa Yesu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya wapi? Ya mbinguni. Lakini ukienda kwa Yesu kama kwa amiri jeshi mkuu, lazima uwe na discipline, umejikagua, umeshika amri zote 10. La sivyo atakushughulikia. Jeshi linakwenda na sheria. Ukienda kwa Yesu kama mfalme, kuna protocol ya kumwona nani mfalme. Lakini yeye akatupa kafunguo kazuri tu. Siwaiti tena watumwa ni rafiki. Nenda kwa Yesu kama nani? Unaambia rafiki, nimekuja, nisaidie. Atakuingiza uwani hata kama una mafindofindo. Sema amen. Ile amekuwekea vizuri. Uwezo ukaenda. Umeshawahi kwenda kwenye kambi yote ya jeshi ukapita, unaona vibao, nenda kwa ukaka mavu. Na uwezo ukavaa suruali za mlegezo. Lazima uvae nguo inayo nini? Inayoeleweka, kwa sababu kuna sheria. Sijui unanielewa? Wewe kama uamini, nenda kwenye kambi yoyote, binti alafu anatembea namna hiyo. Uone kama hujarushwa kichura huko. Sijui unaelewa? Unatembea kwa nidhamu. Sema amina. Bwana Yesu sana. Sasa twende kwa Yesu kama kwa rafiki.
Wakati mwingine tunaambia Bwana Yesu Kristo, mimi nimekuja, Yeshua, naomba unisaidie. Kuna vitu vingine sikubaliani nawe kabisa. Yaani unanivuruga, unanivuruga. Lalamika kwake, unaongea kama mtu na mtu. Sio wakati unakwenda namna hii kama unaingia kwenye kambi fulani hivi. No. Anasema kwamba unamuomba kwa furaha. Unamuomba kwa nini? Kwa furaha. Anazungumza kwenye ile Filipi 1 ile. 1:13 kumi na ngapi? Inanipa raha sana. Haleluya. Mstari wa 4 pale. Hebu soma pale.
Wafilipi 1
4.
anasema, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha.
Kwa furaha. Unaona? Sasa wewe umezoea. Na kuna wengine unakuta kwamba hawajawahi kusema sala kwa furaha. Yaani kwa furaha unakaa unaambia Mungu hili silielewi. Na kweli usinichanganye. Mimi nataka 1 2 3, ataongea na wewe. Lakini uko sida. Wewe naomba siku moja wewe unaomba alafu upigwe picha mpe mwanao atakataa. Huyu si manake sura unatokeza tofauti kama vile. Kuna wakati mwingine unamuomba Mungu kwa furaha. Kuna wakati unaomba kwa mapambano. Kuna wakati unaomba kwa kumshukuru. Wakati mwingine unaomba kwa nini? Kwa furaha.
Amen.
Kwa furaha. Nilikutana na mtu mmoja anasema, mimi sijawahi kuwa na amani na furaha hata siku moja, maisha ya shida sina na nini. Wala sina cha kumshukuru Mungu, wewe ni Mungu. Hata kama hujapata chochote unaweza kumshukuru Mungu kwa jicho lako.
Amen.
Hilo jicho. Si unasema tu Mungu nakushukuru kwa ajili ya jicho lako.
Amina.
Kwa maana hili jicho lina uwezo wa kupiga kamera na kuweka kumbukumbu.
Amina.
Lakini kamera zetu zina uwezo wa kupiga picha lakini hazina nini? Kumbukumbu. Lakini jicho unajua, huyu mwaka jana alikuwa na chunusi, leo hana. Unaona? Huyu alafu uzuri wa jicho sasa. Haleluya. Sio kwenye giza, sio kwenye ini. Lenyewe linafanya kazi. Unaweza kumshukuru Mungu kwa jicho lako tu. Asante Mungu kwa ajili ya jicho. Jinsi umenipa neema, nina uwezo wa kuweka kumbukumbu. Ni nani kama wewe? Wewe ni Jehova Shammah. Kwa jicho tu.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kumshukuru Mungu kwa ulimi wako tu. Mungu, nikiuangalia ulimi wangu nashindwa kuelewa. Hata nimefumba macho najua andazi likoje. Ninaweza kugundua andazi na nini. Ulimi unamshukuru Mungu. Wakati mwingine unaenda mbali zaidi, unashukuru kwa sura yako, jinsi unavyofanana na baba yako na mama yako. Amen. Kwa maana watoto wa kike wanachukua sura ya nani?
Amen.
Ya baba. Watoto wa kiume wanachukua sura ya nani? Ya mama. Ndivyo wanavyokwenda. Sio nataka mimi niko kama mwanaume. No, una hela ya kujitengeneza tu, sema amina. Watoto wote wa kike wanachukua sura ya nani? Ya baba. Watoto wa kiume wanachukua sura ya nani? Ya mama. Na kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kupunguza magomvi kwenye familia. Ndio maana hata ikitokea baba akikataa mtoto, wewe usichanganye, angalia anavyotembea. Maana kulikuwa siku hizi ndio kuna mambo ya DNA na nini na nini. Sijui umeelewa? Lakini zamani kulikuwa hakuna hivyo. Mungu mwenyewe alikuwa anasaidia hivyo hivyo. Maana mama anaweza kama amepata mtoto wa kike, baba anasema mimi sitaki watoto wa kike, ovyo ovyo. Mtoto akitoka unaona kama yeye kabisa. Kama yeye. Tena akinyoa nywele zote, ana wakati ana matiti. Hey, wewe mbona marafiale unakataa mtoto wangu? Mungu ameweka hiyo alama.
Amen.
Umeona? Na watoto wa kiume nao wamepewa alama wafanane na mama yao ili wawalinde mama zao.
Amen.
Yaani hata kama amekwenda wapi, akitembea tu namna hii, amebanwa huko pengine kala lingwata huko amkumbuke mama, lakini akiangalia wewe, mbona mama yangu anamsaidia nani? Mama. Mungu kila kitu anaweka mahesabu. Mwambie jirani yako unafanana na nani? Mungu ameweka hiyo combination kuweka vitu vizuri. Sasa unaweza kumshukuru Mungu. Asante Mungu ninapofanana na baba yangu. Asante Mungu ninapofanana na fulani.
Amen.
Amen. Halo?
Amen.
Ni kitu kama hicho. Watoto wa kike wanachukua sura hiyo. Alafu kuna wengine ndio wanachukua sura ya baba ile ya nguvu, mpaka hata akifika hivyo wanamuogopa tu.
Usalimiwe na nani? Au wote ni vibaka? Sijui unanielewa? Kwa binti yoyote anayejielewa, amesimama vizuri, hawezi kuamsha mapenzi kabla hajaona vyema nini yenyewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Na we mama, ukiona mtoto wako ana sura nzuri ya mvuto, kaa naye karibu, kwa maana anaweza akashindwa kukwepa sauti na miluzi. Atakwepa hapa, atakwepa hapa, atakwepa hapa, kuna siku ataingia kwenye kindiga. Ndio maana wale wanafunzi wengi sana wanaomaliza form 6 wanaenda mpaka chuo, umenielewa? Ni wale ambao sura zao zinakaa kama wanaume hawaoni kiroho, lakini vitoto vyote vyenye sura zinang'aa nywi havimalizi form 2. Na kwa mazingira unayokaa kanadako mapema, na sio kwamba anapenda, no, anapata miruzi mingi mingi, anasifiwa sifiwa, anaona kama sifa hivi. Lakini huyu anayemchukia huyu binti mchanga mshamba, sura lake bovu na nini, anasoma mpaka chuo, akishamaliza unamkuta huyo ni mkurugenzi manispaa, akianza kuvaa vitenge linapendeza isivyo kawaida. Hao wote mabinti nakokwambia, unaona leo hii wamama wamekamata, madada wamekamata nafasi kubwa serikalini, ni wale walikuwa wajinga, wanaonekana kwamba wana sura mbaya. Sasa akishamaliza pale, alafu anapata nguo zake mavitenge, anasafiri huko, anavaa nguo zinazoeleweka, sio uniform. Hata akitaka kuagiza gauni kwenye botiki, anaambia bwana, unaenda China? Ndio, taki nataka ulete gauni moja tu kwenye duka lako, ndio nitachukua. Na unakuta mtu anaenda kule biashara, anachukua nguo moja moja tu ili akivaa awe peke peke yake.
Yeah.
Ndio maana zinakuwa na gharama.
Amen.
Lakini hizo sabula sabula zile, umenielewa, ziko nyingi. Umenielewa? Kuna watu leo wewe unaweza ukavaa nguo ukaiona nzuri kabisa, lakini ukuta kuna mwingine amekaa anapikia maandazi pale. Utaendelea kuivaa? Utaendelea?
Hapana.
Yuko rafiki yangu mmoja alivaaga nguo, alinunua nguo moja nzuri sana akaipenda, na alikuwa anatusumbua sana Dar es Salaam. Sasa siku moja tukaenda sehemu fulani kutengeneza gari, akakuta fundi makenika ndio amekaa na ile nguo anatengeneza gari. Alitamani kuivua hapo hapo, alafu hakuivaa nini tena. Nguo inapendeza ukiwa ya kwako,
Ndio.
sijui unanielewa?
Amen.
Ikiwa nini ya kwako. Ndio maana hapa nasema nitawapa nguvu ya kufuma. Yaani mfano kama unakuta wengi nguo zinazowapendeza hivi sasa, umenielewa, ni zile mama anakwenda na mavitenge yake, anampa yule, alafu anatafuta design. Unaona, anatengeneza nguo yake peke yake mjini hapa. Na ukivaa nguo ya peke yako hapa mjini, ukipita popote upotee. Maana ukipita bwana, namtafuta dada fulani, ah, ndio da, amevaa nguo fulani hivi, maana iko peke yake. Lakini kama umevaa madela ya watu wote mnavua. Sijui unanielewa hapo?
Amen.
Mimi naomba Mungu awafanikishe.
Amen.
Nataka ombeni Mungu wa moyo wako wote, nguvu zako na akili zako, na Mungu akupe nguvu ya kiuchumi.
Amen.
Na ninamuomba Mungu akakubariki fedha wewe mpaka uogope kufa.
Amen.
Wale wote ambao hawaogopi kufa hawana hela. Unafahamu ukiwa na pesa na mali nyingi utatamani kwenda mbinguni mapema?
Hapana.
Maana utaona nitamwachia nani? Lakini wale ambao hawana kitu chochote, hawana bidii, hawajafanya hivi na hivi, utakuta atamwambia tupo tu. Bwana tuombe ulinzi. Ulinzi wa nini? Mimi nishakufa tangu mwaka jana. Nipo nipo. Alafu unaona wanatembea njiani wakiwa na hasira hasira. Lakini mwenye uwezo utakuta naomba Baba, naomba ukanilinda na kunitunza, ukalinde familia yangu, ukatupeleke salama, kwa sababu ana malengo. Jioni anamshukuru Mungu. Ndio kama vile Mungu alikuwa anatembelea Adam na Hawa, alikuwa amtembelei mchana wala usiku wa manane. Mungu alikuwa anamtembelea asubuhi na jioni.
Amen.
Asubuhi akifika ukonile ulinkafu ulembwike, wanafurahi, anambariki.
Anaenda kulima.
Amen.
Kama alikuwa tembelei mchana, mchana atavuruga kazi. Alafu ikifika jioni, vipi, mmelima vizuri, mambo vizuri, safi, haya, mlale salama. Alikuwa tembelei usiku wa manane, atavuruga ndoa. Mungu anaheshimu sana ndoa. Sasa sisi tunaishi bila utaratibu. Ongea na Mungu asubuhi na jioni. Wewe unakurupuka saa 7 ya usiku, haleluya, haleluya. Tulia, sema amina. Biblia inasema mtafakarini Bwana vitandani mwenu. Tunakutana mtu mwingine kwambia bwana, maombi mazuri ni yale saa 9 usiku ndio wanga wanaruka. Wewe ulikuwa mwanga nini? Wewe unachotakiwa shika amri 10 za nani? Za Mungu. Unashika amri 10 za Mungu. Usiangalie kushoto wala kulia. Tenda kama jinsi ilivyoandikwa. Biblia inasema ndivyo utakapofanikiwa nini? Sana. Unashika amri 10 za Mungu na unaongea naye asubuhi pamoja na nini? Na jioni. Asubuhi na jioni. Hata Yesu kwenye maisha yake kila siku asubuhi alikuwa anakwenda bustanini. Anakwenda bustanini. Anaongea na baba yake. Mchana anaendelea na kazi zake. Jioni anamshukuru Mungu. Ila sisi siku hizi hatuna utaratibu. Hatuna utaratibu. Na mwingine unakuta anadhani ya kwamba maombi yake marefu yataondoa umaskini. Hayaondoi umaskini. Yanakufanya tu uwe na misuli na kubarikiwa. Hauogopi kitu nini chochote. Mafanikio ya pesa utapata kwa wewe kutumia nguvu zako kufanya nini? Kazi. Umpende Mungu kwa nguvu zako nini? Alafu na akili inakupa nafasi ya kuangalia fursa. Ndio maana hata sehemu nyingine ukuta mtu wa Mungu anayempenda sana Yesu analalamika sana, utakuta alikuwa ni muombaji lakini alikuwa hafanyi kazi. Hafanyi kazi. Ukiomba sana unabarikiwa, unajaa kiroho. Unajaa nini? Hata watu wakikuona hujajenga nyumba, wewe vipi? Mbona hujengi nyumba? Kurabashara. Alafu hapa duniani sisi ni wanani? Atajenga. Akisema duniani atajenga. Unaweza kuingia nyumba ya mtu, mbona una TV, una makochi, vifriji friji. Alafu kwani yupo hapa? Wana amani nyingi wapendao sheria ya Mungu. Hakuna la kuwakwaza. Alafu anaendelea, msipende nini? Dunia na vyote vilivyomo. Atanunua TV. Hata matokeo yake ni nini? Wewe uko vizuri, lakini watoto wako watauchukia wokovu. Wanauona hauna faida. Wewe angalia watu wanapoathirika sasa hivi kwenye ile kombe la nini? La dunia. Watoto wanashinda kwenye nyumba za nini? Nyumba za watu mpaka saa 8. Kwani ungekuwa na TV yako ndani, mtoto angeenda nje? Sasa sio mtoto tu anaenda, mtu mzima mwenyewe anakwenda. Yaani siku moja nimempigia mtu mmoja simu, vipi wewe, mbona hujaamka? Hapana, niko mpaka saa 8 naangalia mpira. Wa nini England na wapi? Usijui unaelewa? Hivyo vitu unatakiwa viweko ndani mwako. Sijui unaelewa? Viweko nini? Ndani. Hebu nimalizie na huu mstari. Mithali 24 mstari wa 3.
Mithali 24 mstari wa 3. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika.
Endelea.
Na kwa maarifa nyumba vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Umeona ngoma hii? Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa hekima na kwa ufahamu. Nyumba haijengwi na maombi, inajengwa na nini? Alafu na kwa maarifa vyumba vyake vyote vinajaa vitu vya nini? Vya thamani na vya kupendeza.
Na vya kupendeza.
Kwani wewe mpaka unamzuia mchungaji wako asikutembelee, kwani umpendi? Si unaona aibu?
Sijui huku, lakini mimi kuna watu nawaambia kabisa, jamani, nataka nije tuongee. Mchungaji usije bila taarifa, usije bila taarifa. Kwa sababu gani? Hakuna vitu vya kupendeza. Ni mfano Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, nimeshawalazimisha nitatembelea nyumba zenu, utake usitake, kwa maana nataka kuzibariki. Sasa watu wanahangaika huko kujenga, kununua makochi na nini, na ninafikiri siku nikifika, sema amina, trip ya pili sitaki niende kwako, nataka nitembelee nyumba za washirika.
Amen. Ndio. Amen.
Kila siku nitachagua nyumba tatu tatu tatu, ili nione mazingira unayokaa, mazingira unayo nini.
Amen.
Mwingine Mputi usifike, wewe mtu mkubwa, lazima nifike. Anasema nyumba inajengwa kwa nini? Kwa hekima na kwa ufahamu inafanya nini? Inathibitika. Alafu vyumba vyake vyote vimejaa vitu vya nini? Vya thamani. Dhahabu zote za Chunya hizi ziko mikononi mwenu.
Amen.
Umenielewa? Mashamba yamewekwa, yaani utajiri hapa ni mkubwa mno, ni mkubwa. Wewe ukitaka kumuuzi mlokole mwambie ninakutembelea. Alafu mtu anayekutembelea awe mbea kama mimi. Maana mimi nikifika napenda kuona sehemu mbili tu, nione jikoni na chooni, kwa sababu nataka kile chakula utanipa nijisaidie hapo hapo kwako. Hujanielewa nasema? Ndio hapo nasema mbombo ngafu na roho. Mungu atubariki. Mimi naomba Bwana akawape hekima na nguvu na uweza. Utajiri na heshima vina Bwana wetu, na yeye akatubariki. Mimi nataka niombee kazi zenu za mikono. Bwana akafariki. Na wanafunzi mkasome kwa nini? Kwa bidii. Neema ya Bwana iko pamoja nanyi. Usifanye haraka ya jambo lolote, wewe nenda taratibu, taratibu, na Mungu atakubariki. Na Mungu atakuinua. Lazima uwe na ndoto. Uwe na nini? Na ndoto. Na ili uweze kufanikiwa lazima ujisomee. Kwa nini? Kwa bidii. Unachukua muda wa kusoma, sio unafanya uzembe alafu inafika eti mtihani kesho kutwa. Leo unaingia kwenye kufunga na nini na kuomba, alafu nadai mimi ni kichwa na wala sio nini mkia. Hilo andiko silitumie vibaya. Anasema wewe ni kichwa, utakuwa kichwa na wala si mkia utakaposhika sheria. Sasa hilo la sheria hawazungumzi. Na mimi ni kichwa. Hii, haleluya, niko juu sana. Malizia chini utakaposhika nini? Sheria na kuzitenda. Na mojawapo kwenye upande wa masomo lazima ujisome. Mimi nakumbuka nilipokuwa shuleni nilikuwa sipendi hesabu. Mwalimu wa hesabu alikuwa ananichapa sana sana sana. Lakini leo hii yaani natamani ningelimuona yule mwalimu alikuwa ananichapa primary. Sijui ameshakufa sasa. Amenisaidia. Sijui hesabu lakini kuhesabu hela najua. Hela uniwekea hata milioni 20 hapa nitakuhesabia vizuri sana. Lakini zile hesabu nyingine mimi sijui. Na ukweli mimi hesabu nilikuwa siipendi. Na nilifeli vibaya sana. Nilishindwa. Somo unalolichukia lazima nikushughulikie. Lakini yule mwalimu wangu amenisaidia kuhesabu hela. Sawa. Napiga piga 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 napiga vizuri kabisa. Sasa ikifika kwenye masijui mabilioni hivi, wala hela zenyewe sina, sihitaji kwenda huko, niko hapa katikati. Kuna hela zangu. Mimi kuniambia sema trilioni nini? Yananihusu mimi? Mimi niko hapa hapa katikati. Hizi hela hizi za kubeba beba hapa sijui Mwanjelwa, Kabwe wapi hizo tunazo, si ndio tunaishi nazo. Naomba Mungu awabariki na Mungu aweze kuwainua. Nimefurahi sana. Mimi nataka niwaombee wanafunzi muwe na kichwa. Muwe na nini? Na kichwa. Unamcha Bwana, unatembea vizuri, soma kwa bidii na Mungu atakusaidia. Sio umesha kusikia mtu fulani, bana familia ile fulani Watoto wake wana akili kweli, kwa sababu kuna mmoja alifaulu akafaulu akafaulu na wenzake wote wakafanya nini? Wakafaulu. Sio kusema wale watoto wana akili sana, hapana. Wale wanamwiga aliyetangulia. Sijui unanielewa hapo? Wanamwiga. Kama ndani ya nyumba kuna mtoto amejitahidi, amesoma biology, amesoma na nini hivi na hivi, amefanikiwa, unakuta yale material anamhamishia mdogo wake. Kunakuwa na ile hali ya ushindani wa nini? Wa masomo, ushindani wa masomo. Kinachosababisha wale watoto wa nyumba fulani waonekana wana akili ni ile roho ya ushindani. Unaona? Sasa wewe mama, mtoto amerudi shule ametulia, basi anacheza cheza na wenzake, chezeni mpaka no, wenzako wanasoma. Wenzako wanafanya nini? Wanasoma. Mimi nakumbuka hesabu nilikuwa sisome kabisa. Eti siku ya mtihani naenda kufanya na vuruga kichwa eti ni kama kichaa. Wapi? Niliruka na zero nzuri sana. Sijui unaelewa hapo. Mimi naomba tusome kwa bidii na tuone neema. Na kama kwenye familia yenu hakuna mtu aliyefanya vizuri, wewe ukafanya vizuri na wengine wote wafuatilie hapo. Na wamama, Mungu awabariki sana, akabariki uzao wa matumbo yenu. Katika kila jambo mtakalofanya mfanikiwe. Hebu tusimame bwana. Twasema asante, twasema, twasema asante ewe Mungu. Oh, nasema, nasema, nasema asante ewe Mungu. Oh, wewe ni oh, wewe ni oh, wewe ni na Omega, ewe Mungu. Oh, Adonai, Adonai, oh, Adonai, kama wewe, ewe Mungu. Oh, nasema, oh, nasema, oh, nasema, asante ewe Mungu. Oh, nasema, oh, nasema, oh, nasema, asante ewe Mungu. Oh, wewe ni, oh, wewe ni, oh, wewe ni na Omega, ewe Mungu. Oh, Adonai, oh, Adonai, oh, Adonai, kama wewe ewe Mungu. Oh, wewe ni, oh, wewe ni, oh, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Mungu wa Israeli akawabariki na kuwalinda.
Amen.
Neema na uaminifu wa Bwana viwe pamoja nanyi.
Amen.
Mungu akakupe haja ya moyo wako.
Amen.
Mungu akakupe haja ya moyo wako. Uzao wa tumbo lako mama ukabarikiwe. Uzao wa tumbo lako mama Watu wakuu, wema, amani na uaminifu wa Bwana viwe pamoja nawe. Mafuta ya upendeleo na neema ya kimungu iwe pamoja nawe. Ijulikane ya kwamba Mungu amekubariki na kukuinua. Favor na blessings za Mungu ziwe pamoja nawe. Ukabarikiwe ingiapo mama, ukabarikiwe utokapo. Vivyo hivyo baba, ukabarikiwe na kuinuliwa. Baraka wa Bwana na neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Uzao wa kiuno chako ukabarikiwe. Haja ya moyo wako ikapate kibali mbele za Bwana, ukapate kibali mbele za Bwana. Wanafunzi mkabarikiwe na kuinuliwa. Mungu akawape IQ ya hali ya juu. Favor na blessings ziwe pamoja nawe, na ndoto yako ikatimie, ndoto yako ikatimie, na ukapate kuwa mtu mkuu. Favor na blessings za Bwana ziwe pamoja nawe. Uaminifu na upendo wa Bwana ukapate kufunika. Ijulikane mbinguni na duniani ya kwamba Mungu amekubariki na kukuinua. Bwana akalibariki kanisa lake, Bwana akalizidishe kanisa lake, Bwana akaibariki madhabahu hii, na neema ya Bwana ikasimama katika madhabahu hii. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ninaiweka wakfu madhabahu hii mbele zako Mungu, ukaibariki, ukailinde, na madhabahu hii ikawe njia ya majibu kwa kila mwenye mahitaji, katika jina la Yesu Kristo, amen. Oh, hakuna kama wewe, ewe Mungu. Oh, nasema, oh,